Shambani, haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Kilio cha vijana walio wengi hapa Tanzania ni ukosefu wa ajira, lakini hata dunia nzima bado inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa ajira. Lakini fursa pekee iliyobakia ni kilimo, kilimo ambacho kimekuwa cha manufaa kwa wengi ambao waliona fursa hii mapema. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Shambani. Shambani hii leo tuko mkoani Mara na hapa ni katika manispaa ya Musoma katika mtaa wa Bukanga ambapo tumekutana na mkulima amelima zaidi ya ekari 6 za tikiti maji. Awali nitakuunganisha na mtaalamu, lakini mwisho nitakuunganisha na mkulima huyu pamoja na wakulima wengine ambao wao watatuelewesha sasa faida ni zipi katika kilimo hichi cha tikiti. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, niko na mtaalamu kutoka kampuni ya usambazaji wa mbegu East West ambao wao wanasambaza mbegu za mboga pamoja na matunda. Ni Moshi Kitambo ambao yeye atatuelewesha hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo cha tikiti maji. Moshi, hongera kwa kazi nzuri, na tuko shambani na nimeona mafanikio makubwa katika shamba hili. Siri ya mafanikio ni nini hasa?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Siri ya mafanikio ni kanuni za kilimo bora. Ndio siri ya mafanikio mpaka sasa hivi unavyoiona hapa.
Basi mtazamaji wetu leo wa TBC Shambani nataka kwenda naye kuanza kufanya kilimo hichi. Hatua ya awali ni nini anapaswa kuzingatia hasa?
Sawa sawa. Kwanza kabisa nipende kukushukuru, nipende pia kuishukuru TBC kwa hiki mnachokifanya, maana hiki mnafanya ni kuwapa elimu wa Tanzania wote kwa ujumla, hata na watu ambao wako nje ya Tanzania wanaofuatilia vipindi kama hivi. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza kilimo bora cha zao la tikiti maji. Kama unavyoliona ndugu mtangazaji, we mwenyewe unajionea shamba lilivyopendeza, ni kwa sababu tumefuata kanuni bora za uzalishaji wa tikiti la maji.
Kanuni zikoje? Kwa kwanza, mwanzo kabisa,
Mwanzo kabisa tunapotaka kuzalisha tikiti maji tunatakiwa kutambua kwanza mbegu bora ambayo tunahitaji kuitumia. Baada ya kuchagua mbegu bora, tunarudi kujua udongo.
utajuaje kwa hii mbegu ni bora?
Kampuni ya East West Seed inakuwa na wataalamu wanaofanya mashamba darasa madogo yanayosaidia wakulima kutambua mbegu bora inavyokuwa. Kwa hiyo mkulima baada ya kuona shamba darasa limefanya vizuri, akaamua kwenda kuchukua mbegu ambayo ameona inafanya vizuri. Na utajuaje kwamba hii ni mbegu bora? Ni kutokana sasa na yale matokeo uliyoyapata kule. Maana tunafundisha wakulima. Wakulima tunawafundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama unavyoona kwenye shamba hili. Tutaangalia jinsi gani hiyo mbegu inashambuliwa na magonjwa au ina uwezo wa kuhimili magonjwa. Jinsi gani matokeo yake yanakuwaje, tunda lake linakuwa na uzito gani. Ukimaliza kujua hivyo sasa unakuja kuangalia, je, sukari ya lile tunda, utamu wa lile tunda ukoje? Unaangalia pia kigezo kingine ambacho kinaweza kukusaidia kutambua ubora wa mbegu, pia unaangalia usafirishaji wake. Je, linaweza kuhimili kusafirisha umbali mrefu au linaweza kuhimili kusafirisha umbali mfupi? Baada ya kujua sasa, hapo ndo unafanya sasa kwenda kufanya kama biashara.
Amefanikiwa kupata mbegu sahihi. Nini kinafuata?
Baada ya kupata mbegu bora, tunarudi sasa maandalizi ya shamba na kutambua udongo. Mara nyingi udongo tunatambua pia kwa kupima pH ya udongo. Matikiti maji au mazao mengi ya mboga mboga na matunda, hususan kama leo tunaongelea tikiti maji, naomba tujikite kwenye tikiti maji. Tikiti maji pH yake mara nyingi huwa ni 5.5 mpaka 6.5.
pH kwa maana ya uchachu wa udongo.
Uchachu wa udongo, yes. Tunapoongelea pH tunamaanisha uchachu wa udongo. Ile itakuguide mbolea zipi zitumike kwa kipindi kipi ili uzalishe tikiti lako kwa ubora zaidi.
Maandalizi ya shamba yanafanyikaje baada ya kutambua uchachu huo?
Baada ya sasa umetambua kwamba uchachu wa udongo wangu ni huu, tunaenda sasa kulima shamba. Shamba linatakiwa lilimwe mara mbili mpaka mara tatu. Unaweza ukalima kwa kutumia jembe la mkono, unaweza ukatumia ng'ombe, unaweza ukatumia trekta. Hizo zote ni zana ambazo zinaweza zikakusaidia kulifanya shamba lako liwe bora kwa ajili ya kilimo cha tikiti. Tikiti halihitaji ardhi ngumu. Tikiti linahitaji ardhi ambayo mizizi yake ina uwezo wa kutembea au kukua bila shida yoyote. Ukishalima vizuri, unatengeneza safu zako sasa ambazo ni kwa ajili ya upandaji.
Safu hizo zikoje?
Safu, ndugu mtangazaji, kama unavyoona hapa tuna hapo Kutoka hapo kuja hapa, hii tunasema ni safu moja au matuta. Kutoka mstari mmoja kwenye tuta moja, kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine, lile tuta letu linatakiwa liwe na mita 3 wakati wa masika kama saizi.
Kwa urefu?
Urefu inategemeana sasa na shamba lako.
Mkulima lazima atengeneze matuta namna ili aweze kulima tikiti maji.
Ya, ndugu mtangazaji, kilimo bora kinaanza pia na maandalizi bora ya shamba. Tunashauri sana mkulima atengeneze matuta hivi ili kumrahisishia huduma za shamba. Wakulima wengi, kuna baadhi ya wakulima wanalima ile bila kutengeneza zile njia, ila ile huwa sio njia rafiki, na siwezi kukushauri kama mtaalamu kufanya vile, maana mwisho wa siku utakuwa unapita mle shambani na unakanyaga yale mazao ambayo bado yanahitaji kukua, utayaharibu, alafu hautofikia malengo ambayo tulikuwa tumekusudia.
Baada ya mbolea yetu kumeng'enywa ile ya samadi, nini kinafuata?
Baada sasa ya kumeng'enywa ile mbolea yetu ya samadi, tukibakiza siku 3 kupanda, tunaweka mbolea za kupandia ambazo zinapatikana viwandani. Mara nyingi tunasema chumvi chumvi.
DAP.
Tuna DAP. Hizo ndizo mbolea tunazotumia. Maana yake ni nini? Tunatafuta sana sana madini ya phosphorus ambayo yanasaidia mmea kutengeneza mizizi yenye ubora, ambayo ile mizizi ndio sehemu au ndo mdomo wa mmea ambako mmea unachukua chakula chake sasa kupanda juu kwenye majani. Kwa hiyo mmea ni tofauti kidogo na binadamu. Mmea unalia kutoka chini kupanda juu. Binadamu tunalia kutoka juu kushuka chini.
Kwenda chini. Aha.
Yeah.
Kinachofuata hapo ni nini?
Baada ya hapo tunapanda mbegu zetu.
Upandaji sasa wa tikiti maji shambani ukoje?
Mara nyingi tunashauri unapokuwa umetengeneza lile shimo lako, wakati wa kupanda upande sentimita 2 au mara 2 zaidi ya urefu wa mbegu. Kama mbegu yako ina sentimita 3, basi upande sentimita 6. Kama mbegu yako ina sentimita 1, basi upande sentimita 2. Maana yake ni nini? Kwamba unapopanda ukiipeleka mbali sana, uotaji wake unakuwa wa shida. Umbali wa mche mmoja kwenda mche mwingine kama tunavyoona hapa, ndugu mtangazaji, kutoka hapa ulipo huu mche kuja hapa ulipo huu mche tumetumia sentimita 80. Kwa nini tumetumia 80? Kwa sababu ukiangalia upana wa hili tuta tumeweka upana wa mita 3. Maana yake nini? Tunaupa nafasi mmea wa tikiti kujitanua ili uweze kuzaa vizuri na kwa ubora zaidi. Lazima uwe na spacing kubwa au uwe na hatua kutoka hatua ya mmea mmoja kwenda mwingine na mstari mmoja kwenda mwingine viwe vinawiana.
Kwa katika tuta hili au katika safu hii, miche kwa urefu inakaa ngapi na kwa upana inakaa ngapi?
Naam. Kwa mfano hii ya mita 7 tunaweka miche 10 mpaka miche 12 kwenye urefu. Kwenye upana ukipiga hesabu utakuwa umepata miche, kwa sababu tumetumia mche mmoja mmoja kwenye kila shimo. Kwa hiyo unakuwa umepata miche 24 au miche 20.
Baada ya kuotesha mbegu zetu, nini kinafuata?
Baada ya kuotesha mbegu ya tikiti maji, kinachofuata sasa ni huduma bora za shamba. Huduma bora za shamba ni kama zifuatazo. 1, maji. 2, mbolea. 3, palizi. Hizi ndizo huduma kuu tatu za muhimu sana kwenye shamba la tikiti maji. Yeah.
Tangu kuotesha pale, utaratibu wa maji, ratiba za maji ikoje?
Mmea wa tikiti unapokuwa mchanga, uhitaji wa maji sio sawa na mmea wa tikiti unapoanza uzalishaji. Kwa hiyo unapokuwa mchanga unahitaji maji kiasi kidogo, ila unapofikia hatua ya uzalishaji tutaongeza kiasi cha maji. Tuanze na hatua ya kwanza kabisa, wakati ikiwa mchanga, at least kwa siku inywe nusu lita au lita 1 kwa siku nzima.
Shina moja
Kwenye shimo moja ambalo wakati mwingine utakuwa umepanda miche miwili au umepanda mche mmoja, ili iende inavyotakiwa. Kwa hiyo
Utaratibu ukoje? Asubuhi, jioni, mchana?
Umwagiliaji mzuri huwa ni asubuhi sana mpaka mida ya saa 4 unaacha kumwagilia. Jioni sana, kitaalamu hatukushauri kumwaga maji, kwa sababu unapomwaga jioni sana maji yale yatabaki, hayatakauka, yatatengeneza magonjwa ya fungus, kitu ambacho hakifai. Ina maana unapotengeneza magonjwa ya fungus unaongeza gharama za uzalishaji, utahitaji ununue madawa mengi kwa ajili ya kuja kutibu zile fungus. Kwa hiyo muda mzuri huwa ni asubuhi.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo tuna mbolea za kukuzia. Mmea unahitaji mbolea za nitrojeni ili ukue.
Inawekwa ikiwa katika umri gani hasa?
Wiki 2 baada ya kuota au baada ya kupanda. Kwamba leo umepanda, baada ya wiki 2 unaweka mbolea ya kukuzia, mbolea zenye nitrojeni.
Utaratibu wa uwekaji wa mbolea unawekwaje? Hebu tueleweshe kidogo.
Utaratibu wa uwekaji wa mbolea, mmea unapokuwa na zile siku 14 mpaka siku 21, uwekaji wa mbolea wetu tunaweka kutoka kwenye shina mpaka kwenye sehemu ambayo utaweka mbolea ni sentimita 5. Wakati mwingine unaweza ukaenda mpaka sentimita 10, inategemeana pia na mmea wako umeotaje na ukuaji wake ukoje. Kwa hiyo unaweka sentimita 5 kisoda kimoja ambacho ni wastani wa gramu 5. Kwa hiyo kile kisoda tunakigawa mara mbili. Hatukiweki tu upande mmoja hivi. Ukiweka upande mmoja, upande mwingine utakuwa vizuri na utatumia ile mbolea kwa kasi kuliko ule upande mwingine. Kwa hiyo tunaweka nusu hapa na nusu upande wa pili. Kwa hiyo huku tutaweka gramu 2.5 na huku tutaweka gramu 2.5. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeweka mbolea yetu na itafanya kazi kwa ubora zaidi. Kwa sababu Tukishamaliza kuweka mbolea tunafukia haya mashimo ambayo tumewekea mbolea.
Baada ya kuweka sasa tunafukia.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Utaratibu unaofuata ni upi?
Ile kipindi cha kwanza kabisa au siku ya kwanza baada ya kuweka mbolea, tunashauri uweke maji kidogo. Maji haya yanasaidia kusambaza ile mbolea na ichukuliwe na mizizi. Ukiweka maji mengi yatapeleka vile virutubisho mbali zaidi ambapo mizizi haitaifikia. Kwa hiyo utakuwa umefanya kazi bure. Baada ya zile siku 14, siku 14 baadaye tunaweka mbolea za uzalishaji. Tikiti maji ni zao la haraka sana. Siku ya 28 mpaka siku ya 35 ni kipindi cha uzalishaji kinaanza. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mbolea ambazo zinakuwa na madini ya calcium, potassium pamoja na boloni. Yale madini yatatusaidia sana kwenye uzalishaji wa tikiti maji.
Ndani ya siku 28 inawekwa hizo.
Ndani ya zile siku 28 sasa, siku ya 28 mpaka siku ya 35 huu umeweka hiyo mbolea. Baada ya hapo ukienda tena siku ya 50 au siku 14 baadaye, tunakushauri tena kuweka mbolea za kunenepesha yale matunda ambazo ni mbolea zinazokuwa na madini mengi ya potassium pamoja na calcium. Yale yataendelea kuwekwa yanafuatana kwa staili hiyo. Madini ya potassium yanasaidia sana kutengeneza, kulitanua tunda, lakini pia yanatusaidia sana kutengeneza sukari kwenye tunda la tikiti.
Katika kipindi chote hichi, changamoto zinazoikabili zao la tikiti maji ni zipi hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto ambazo zinasumbua sana tikiti maji ni kama magonjwa, lakini pia kuna wadudu. Hizi zote ni changamoto zinazosumbua tikiti maji. Magonjwa yamegawanyika. Kuna magonjwa ambayo ni tunasema magonjwa yanayosababishwa na fungus au magonjwa ya ukungu, lakini kuna magonjwa yanayosababishwa na wadudu ambao wanakuwa wanatembea shambani. Kwa mfano wale nzi weupe huwa wanasababisha magonjwa. Lakini pia kuna hawa wadudu sasa. Wadudu wapo wengi wanaosumbua sana tikiti. Kuna mdudu mmoja anaitwa nzi wa matunda ambao wanakuwa wanagonga sana tikiti, lakini pia kuna hao nzi weupe ambao tayari nimeshawataja, lakini kuna utitiri au wakulima wengine wanapenda kusema kuna wadudu mafuta pia wanasumbua sana.
Hawa wanaathirije? Kwa mfano huyu mdudu mafuta anaathirije?
Mdudu mafuta huwa anashambulia kwenye majani. Akishambulia kwenye majani huwa anapenda sana kukaa chini ya jani. Kwa mfano unavyoliona hili jani, wanajificha huku chini. Kwa hiyo wale wananyonya, wanafyonza maji yanayokuwa kwenye nini? Kwenye huu mmea. Wakishafyonza wanakuwa wanaharibu au inapelekea hili jani kukauka, na likishakauka tunakuwa tumeferi uzalishaji.
Tunatatua vipi changamoto sasa za wadudu pamoja na magonjwa?
Kwa mfano tunaposema haya wadudu mafuta, tunatakiwa sana sana kutumia dawa ambazo zinakuwa na imidacloprid. Zile zinatusaidia sana kuwazuia hawa wadudu au kuwaua kabisa. Lakini pia kuna huyu mdudu ambaye nimekwambia nzi wa matunda. Mdudu wa nzi ya matunda huwa anagonga tunda. Kwa mfano unaweza kukuta tunda kama hili likigongwa na yule nzi wa matunda linakuwa, hata kama ukimdhibiti lile tunda halitakuwa na ubora, litakuwa na tunda linakuwa na shape kama ya harage. Nadhani wakulima au Watanzania ambao tunaangalia kipindi hiki, tunaposema shape ya harage tunaelewa tunamaanisha nini, au korosho, shape ya korosho nadhani tunaelewa tunamaanisha nini. Kwa hiyo tunda mara nyingi tikiti tunatakiwa tuzalishe likiwa hivi, ambayo shape yake yote inaonekana ni nzuri, yani limenyoka vizuri. Hili ndio tunda hata ukifikisha sokoni halitakuwa na shida yoyote.
Nzi matunda sasa, mtaalamu wetu na mtatua vipi?
Huyu nzi matunda ambaye wanagonga matunda huwa tunamtatua kwa njia mbili. Njia ya kwanza tunatumia mitego.
Kuna mitego ambayo inatumika, tunatega shambani. Kwa mfano kuna vidonge ambavyo huwa tunaning'iniza kwenye makopo kwa ajili ya kumtega, na yule huwa tunaua sana sana lile dume. Maana yake kile kidonge kinaitwa pheromone. Kile kidonge kinakuwa na harufu ya jike. Kwa hiyo lile dume linapokuja linajua ni jike, likija kupanda pale linakutana ni sumu, linakufa. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza vizazi kwa staili hiyo, kwa kuwaua wale madume. Lakini hawa majike ambao ndo wanataga, ambao ndo waharibifu zaidi, wanaotaga mayai au wanaodonoa matunda, hawa tunawadhibiti pia kwa madawa. Unaweza ukatumia madawa ambayo yanakuwa na kiambato cha abamectin, lakini pia unaweza ukatumia madawa ambayo yanakuwa na viambato vya endoscab, lakini pia unaweza ukatumia madawa ambayo yanakuwa na viambato vya spinosad.
Vipi kwa upande wa changamoto za magonjwa? Yenyewe tunatatua vipi?
Tuna madawa ya kutibu na kukinga, lakini pia tuna madawa ya kukinga peke yake, lakini pia kuna madawa ya kutibu peke yake. Kwa hiyo ni vyema kama mkulima, ili ufaulu, unatakiwa utumie madawa ya kutibu na kukinga. Maana yake ni nini? Kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukawa umechelewa kidogo kupiga dawa, ukakuta ugonjwa tayari umeshaingia. Lakini ugonjwa ukiingia huwezi ukauona siku hiyo hiyo. Ugonjwa unaweza ukaingia leo ukaja kuona matokeo yake siku 2 au siku 3. Kwa hiyo ukipiga dawa zile za kutibu na kukinga, hata kama ugonjwa umeingia wewe hukuona, ina maana unakuwa unatibu, lakini pia unakuwa unazuia kama kutakuwa na muendelezo wa ule ugonjwa. Madawa ambayo huwa tunashauri sana kutumika ni madawa ambayo yanakuwa na, kwa mfano kwenye tikiti, madawa ambayo yanakuwa na viambato vya mancozeb, madawa ambayo yanakuwa na viambato vya chlorothalonil, madawa ambayo yanakuwa na viambato vya cymoxanil, vile vyote huwa tunamshauri sana mkulima atumie. Wakati wa mvua kama hizi pia huwa tunamshauri mkulima aweze kutumia madawa ambayo yanakuwa na viambato vyenye kopa. Mfano unaweza ukatumia kopa chloride ukawa unaitumia pale shambani kwako, inakusaidia sana.
Na ratiba ya upigaji dawa umekaje?
Mimi kama mtaalamu naweza nikamshauri mkulima awe anapiga dawa kila baada ya siku 5. Maana yangu ni nini? Ni kwamba wakati wa mvua magonjwa ni mengi. Hatuna mashambulizi mengi ya wadudu, lakini magonjwa huwa ni mengi. Kwa hiyo yale magonjwa unaweza ukapiga sasa hivi ukawa umepiga dawa ambazo ni contact. Ukitoka mvua ikinyesha tayari zile dawa zinakuwa zimeoshwa. Lakini ukipiga dawa ambazo ni systemic unaweza kukaa hizo siku 7 mpaka siku 14 hujarudia kupiga dawa. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri mkulima kama mkulima atumie dawa ambazo ni systemic ili kupunguza pia gharama za uzalishaji.
Baada sasa ya kutatua changamoto hizo za magonjwa na wadudu, naamini sasa mazao yetu yamekaribia kuiva. Nini kinafuata hapo?
Yeah. Kama unavyoona hapa tumetatua sasa changamoto. Kama unavyoliangalia shamba letu hakuna changamoto yoyote, na zao letu sasa linafurahisha kwenda sokoni. Kinachofuata sasa ni kuanza kulinda afya ya mtumiaji. Maana yake kwamba tunapopiga zile dawa zetu sasa zile za mwisho kwa ajili ya kulilinda tunda, tunatakiwa tuangalie na pia siku za uvunaji. Kuna dawa ambazo wamekuandikia siku 14 kabla ya kuvuna upige, siku 7 kabla ya kuvuna upige, siku 3 kabla ya kuvuna upige. Kwa hiyo lazima pia vile huwa tunashauri mkulima avifanye. Ukishamaliza hapo sasa zao letu liko kama hivi, unaweza ukaingia sasa sokoni kutafuta soko lako.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza ndo unawasha runinga yako, kipindi hewani ni Shambani. Na shambani leo hii tunazungumzia kilimo cha tikiti maji. Tuko katika mkoa wa Mara na hapa ni mkulima anaitwa Boniface Daudi. Bwana Daudi, hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Ekari 6.5 Umefanikiwa kulima tikiti.
Na nusu.
Siri ya mafanikio ni nini hasa?
Siri ya mafanikio ni kilimo na mbegu bora. Ndio.
Ulifanyaje mpaka tunaona mafanikio ya namna hii?
Tulipewa mbegu za majaribio, tukalima, tukakuta ni nzuri, tukalima zaidi.
Aha. Historia yako ya kilimo imeanza mwaka gani hasa?
Historia yangu ya kilimo imeanza mwaka 2006. Baada ya kuacha kazi kiwanda cha samaki, mshahara ulikuwa mdogo, nikaja kujiunga na kilimo. Kwa hiyo nilianza kulima nyanya kidogo, nilikuwa sina mtaji. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa sina mashine, nilikuwa nachota maji ziwani kwa ndoo namwagilia. Nimeenda hivyo nahangaika mpaka mwaka 2010. Kwa hiyo mwaka 2010 nikapata mtaji kidogo, nikaanza kujishughulisha pia na kilimo kikubwa kubwa kidogo. Tukawa tunalima, tunakutana na changamoto za magonjwa na tuliingia kwenye vilimo, elimu kubwa hatuna. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaenda ndivyo tulikuwa tunaenda, tunaendelea kujifunza. Tunajifunzia sisi humu. Mwaka 2015 ndo tukakutana na kampuni ya East West.
Ikaja kututembelea ikatupa mbegu, tukaanza kupanda, tukaona ni nzuri, tukaanzia hapo.
Una nini cha kujivunia sasa kupitia kilimo?
Nilicho nacho cha kujivunia ni familia yangu na biashara ninayofanya kupitia kilimo.
Kupitia kilimo. Kuna vijana wengi wako vijiweni asubuhi mpaka jioni, wanaona kazi ya shambani ni za watu waliokata tamaa, watu waliopitwa na wakati. Hebu waambie neno moja.
Kutokana na jinsi ninavyozungumza, nilivyoanza mpaka sasa, nina uwezo wa kuajiri watu zaidi ya 10 kutokana na kilimo changu. Na pia mtu yoyote anayetaka mafanikio lazima afanye kazi. Siri ya mafanikio ni kufanya kazi, ni kujituma, ni kujitesa mwenyewe kabla hujateswa na mtu mwingine. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni kufanya kazi sana na kujituma. Hiyo imenisaidia mimi.
Mtazamaji wa TBC Shambani, huyo ni Bwana Boniface Daudi. Yeye anakuambia aliajiriwa lakini akaachana na kazi ya kuajiriwa, akaamua kujiajiri mwenyewe kwa kupitia shambani. Hii ni Shambani ya TBC1.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, miongoni mwa wakulima ambao nimekutana nao huko shambani ni mjomba Mrisho Mpoto. Yeye ni msanii lakini yuko shambani. Mjomba, hongera kwa kazi nzuri, ni mara ya pili tunakutana na wewe shambani. Na kuona uko shambani sana mjomba.
Sawa mjomba, mimi nashukuru sana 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 sana, lakini pia shukurani za kipekee kabisa nipeleke kwenye kipindi cha Shambani. Kazi kubwa sana mnayoifanya ya kusaidia nchi na kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini tunasema ni watu wachache sana ambao wanaweza wakasikiliza maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu wakaenda kuyatafsiri kwa vitendo. Na ndio utaratibu wa dunia nzima kwamba Amiri Jeshi Mkuu anapotoa maelekezo au anapozungumza jambo, wasaidizi wake ambao ni watumishi wa umma na hasa kituo kikubwa kama hichi cha TBC1, mimi kama mjomba, kama balozi, kama mkulima natoa kongole kubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini TBC mnafanya kazi kubwa sana na wanafanya kazi kubwa sana, na hususan kipindi cha Shambani. Hili shamba la Bwana Boniface Daudi. Bwana Daudi ni mtu ambaye alitazama fursa, aliangalia hizi gap akasema kwamba kama 75% ya pato la Watanzania linategemea kilimo, hicho kilimo kinafanywaje? Kwa hiyo kwa stori zake alivyonisimulia ni kwamba ameangalia malalamiko. Watu wengi kwenye mitandao wanalalamika. Kila mtu anasema oh, kilimo cha kwenye Instagram, kilimo cha kwenye simu, kilimo cha WhatsApp, kilimo sijui masoko, usione tunaenda kwenye matokeo, sijui tunaambiwa, lakini hatuna. Lakini nyinyi kutoka shambani mmekuja kwenye shamba hili tunaloshika hapa ni tikiti. Hili ni tikiti kweli, sio story.
Na zito mjomba.
Hili ni kilo 20 hapa. Kwa hiyo tikiti hili lina kilo kuanzia 12, 13, 15 mpaka 20. Kwa hiyo yani tikiti ambalo si lolote si chochote hapa linaanzia kilo 3. Sijui kama unaelewa ninachotaka kusema. Lengo lake hapa ni kutaka kuwaonyesha Watanzania kwamba kilimo kweli kinawezekana. Bwana Daudi ni mtu wa kawaida sana, Bwana Boniface. Lakini hapa amelima ekari 6. Leo hii tunazungumzia matunda ambayo ameyapata hapa, na kama unavyoona kule mbali, yale ni magari wanataka kununua shambani. Wakulima wanne. Kuna mkulima anataka kununua moja kwa shilingi 3,000. Kuna wateja anataka kununua moja kwa shilingi 3,000, anapeleka hapa mpakani Sirari.
Wateja.
Tuna mteja wa shilingi 3,000, 2,500, tuna 1,500. Kwa hiyo wako tayari shambani. Kwa hiyo Bwana Daudi leo hii hapa akisema mimi nitoke kwa matikiti yangu haya, niondoke hapa matikiti yangu haya 16,000. Kwa sababu yule bwana amehesabu amepata 16,000, yule mwingine kapata 14,000. Kwa hiyo tuchukulie haya matikiti ni 16,000. Tunakwenda kuyauza kwa shilingi 3,000 leo sasa hivi hapa tulipo. Maana watu wanazungumzia soko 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 soko. Wateja wanne wale pale na magari yao. Leo tukisema tumuuzie mteja mmoja kwa shilingi 3,000, twende pamoja kama tunavyofanyaga, si ndio?
Twende mjomba.
3,000, hii 3,000 mara 16, 16,000.
3,000 mara
Sawa. 1 2 3.
inatosha.
Hii ngapi?
16,000.
16,000. Sawa sawa na shilingi ngapi? Ina maana leo hapa,
Milioni 48.
Bwana Boniface Daudi anaweza kuingiza shilingi milioni 48, na hapo ameuza kwa shilingi elfu ngapi? 3,000. Uza kwa bei ambao watu kwenye TV wanataka wao. Wanasema oh, 3,000 haiwezekani, 3,000. Uza kwa bei wanaotaka wao, wauzie bei wanaotaka wao. Tikiti umeuza shilingi ngapi?
Jomba, kwa tikiti hili tulilobeba sasa hivi ni kubwa sana. Tuuze kwa 2,000.
2.
Mara 16,000.
Mara 16,000, eh? Sawa, ushabonyeza, andika 16.
Milioni 32 mjomba.
Kauza kwa shilingi 2000, bei ambao wanataka watu kwenye TV huko nyumbani wanaosema kilimo cha Instagram. Milioni ngapi?
32.
Mshahara wa mstaafu anafanya kazi kwa miaka yote 60 ya maisha yake. Na hizi ni eka 6. Na hizi eka 6 na hizi tunazungumzia milioni 32 kwa shilingi 2000 amezipata ndani ya siku 75. Ambapo yeye mateso yake ameyapata kwa muda mchache sana, amemwagilia mara 4 kwa wiki. Ili tikiti mpaka linafika hapa bado siku 10, lina siku 70 leo tunavyoongea, lina siku 10 mbele. Lakini sasa hivi alihitaji kumwagiliwa kwa kiwango hicho, au alihitaji kumwagiliwa kabisa kwa sababu linakwenda kuvunwa. Ndani ya siku 75 unapata milioni 32. Kuna hela zaidi ya kwenye kilimo. Kwa hiyo ndio maana nawaambia vijana watoke barabarani. Kuna watu wanauza mifuko ya rambo kule. Kuna mtu mzima unamwona anauza karanga barabarani kwenye taa. Kuna mtu anauza maji, eh? Shilingi ngapi sijui maji ya shilingi ngapi, anapata shilingi 5,000 kwa wiki. Kwa nini? Ardhi ipo kubwa. Ardhi Tanzania ipo. Hizi unaona hapa eka 6. Anapata shida kwa muda mfupi tu, anapata fedha yake, anapata mtaji, anakwenda kuanza maisha. Ndio maana mimi nawaambia kutoka shambani twendeni tukawasaidie vijana wa Tanzania. Acha kulalamika, acha kutumia matumizi mabaya ya simu yako. Simu yako peke yake hiyo ni mtaji. Kama umekosa mtaji wa kuanzia, uza hiyo simu, kuwa na simu ya tochi. Umradi upate mawasiliano. Unakaa na simu ya 400,000, 500,000, milioni, haikufaidi chochote. Unahangaika na bahasha barabarani, unatafuta kazi, unatafuta kazi kwa nani? Ardhi ipo. Ndugu yangu, mimi nayaongea haya kwa uchungu sana, kwa sababu naumia na nimeshika tikiti, niko kwenye shamba hili. Sio kwamba haya ni madude naongea, haya ni matikiti yote haya. Haya yote haya ni matikiti yote haya. Yote yote mpaka kule kote ni matikiti haya. Kuna nini hapa? Yote siwezi kumaliza hili shamba, siwezi kumaliza hili eneo. Kule kote ni matikiti. Hao watu wametoka hapa kwenye hiki kijiji, wamekuja kujifunza kwenye hili shamba. Vijana wadogo wanasema tunataka kulima. Kokote nitakaposhika ni tikiti, sio kwamba kuna sehemu kuna majani peke yake. Tunawasaidiaje wa Tanzania? Mimi nimekujibu swali langu kwa uchungu na kwa mapenzi makubwa. Nasema sio mwaka wa kulalamika. Ni mwaka wa kuanza na kupata matokeo ndani ya muda mfupi. Ndani ya siku 75 unapata haya matokeo. Kilimo cha mboga mboga na matunda ni kilimo cha muda mfupi tu, miezi 3 mpaka siku 75.
Huyo ni mjomba anakuambia ndani ya siku 75 unaweza kubadilisha maisha yako. Mjomba, nashukuru sana.
Mjomba, asante sana.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, ukitaka mali utaipata shambani. Mimi hapa shambani nimejipatia tikiti kutoka kwa mkulima huyu ambaye amelima zaidi ya ekari 6 za zao la tikiti. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Hadi wakati mwingine.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume,